Romy Jons, kaka wa Diamond Platnumz, ameamua kufunguka na kuachia kichambo kwa wale wote ambao walikuwa wakimdharau Diamond Platnumz kipindi kile kabla hajawa Diamond Platnumz huyu wa sasa hivi, kwa maana kwamba mtu unavyoanza safari kuelekea mafanikio, watu wengi sana huwa wanakupiga mateke, watu wengi sana huwa wanakusakama, tutaona kama atafika, majina mengi unazungumziwa, yani wanakukejeli kweli kweli, wanakudharau. Sasa hao hao watu ndo hao ambao wameonekana sasa hivi wamekuja kwa Diamond Platnumz kwa ajili ya kumuomba msaada aweze kuwasaidia katika mambo yao, jambo ambalo yeye kama kaka ambaye ameona hustling za mdogo wake tangu anapoanza mpaka sasa hivi, ameona kabisa ni bora nizungumze na watu kwamba hizi tabia mnapofanya basi angalieni kuwa hakuna mtu mdogo duniani. Of course huyu ambaye unamdharau leo, ipo siku utakuja kumuomba hata njiti ya kibiriti. Sasa kama ni mtu wa kulipiza kisasi, je, anaweza akakusaidia? Kwa hivyo ndo vitu ambavyo amevishare Romy Jons katika Instagram page yake, huku akimkingia kifua kaka yake, wala si yeye. Yani hapa anamzungumzia zaidi Diamond Platnumz. Sasa watu wanajiuliza ni kwa nini amezungumza hivi, kwa sababu mtu hauwezi ukazungumza kitu chochote kile bila kuwa na sababu ya msingi. Kwa watu wanaamini kwamba huenda kuna mtu ambaye alikuwa anamdharau Diamond Platnumz kipindi cha nyuma, leo hii ndo yupo mstari wa mbele katika kumsumbua na kumuomba msaada, huku wengine wakifikiria labda ni nani yule mzee Abdul, yule mzee Abdul ambaye ni baba mlezi wa Diamond Platnumz. Wewe mwenyewe utakumbuka katika story kadha wa kadha ninazokupa, hasa ile interview ambayo Diamond Platnumz aliifanya nje nchini Uingereza. Alizungumza kwa mara nyingine tena maisha yake halisi mpaka kuja kumjua baba yake mzazi na kuja kujua kwamba mzee Abdul si baba yake mzazi. Alituambia kwamba huyu mzee Abdul ameanza kumjali kipindi ambacho amekuwa na jina Diamond. Lakini kipindi kile wanahangaika hawana pesa ya kula, wanahangaika wanakula mlo mmoja, huyu mzee alikuwa hajali kabisa. Yaani alikuwa anawaona kama takataka, alikuwa ni kama tayari ameshaitelekeza hii familia. Sasa hivi ndo huyo huyo ambaye anaomba msaada ama ni vipi? Kwa sababu Diamond anakuambia alivyofahamu tu kwamba yule si babake ila babake ni mzee Salum, ni kama alinawa mikono tu. Sema huko kote ambako tulikuwa tunamuona Diamond akimsaidia ama akiwa karibu na yule mzee ni kwa sababu ya mama yake. Alikuwa anamwambia okay, hata kama alikutenda vibaya msaidie saidie, lakini hata kwa ndani pia akanambia msaidie. Kwa huenda hapa anazungumziwa yule mzee Abdul ama kuna mwingine ama kuna wengine ambao Romy anawafahamu sasa hivi wamekuwa mstari wa mbele kumwomba msaada Diamond, wakati hao hao ndo walikuwa wanamdharau na kumkebehi kipindi kile ambacho Diamond alikuwa anafukuzia ndoto zake, kwa sababu hakuna mtu asiyejua kwamba Diamond ni miongoni mwa mastaa wakubwa sana wa hapa Tanzania unapozungumzia kwenye industry ya sanaa ama Bongo Flava. Ngoja nisiongee sana, nikupeleke katika kile ambacho amekiandika Romy Jons kupitia Instagram page yake. Ameposti kwenye Insta story, lakini pia ameileta ile posti kwenye Insta page yake ambayo hata ukienda sasa hivi utaikuta pale na watu wamecomment sana sana, huku wengine wakisupport ujumbe huo na kusema kweli kabisa kitu ulichosema, ukiachana kwenye maisha tu ya Diamond Platnumz, lakini hata kwenye maisha yetu ambayo tunaishi na watu huku mtaani. Yeye aliandika hivi: kuna baadhi ya ndugu na marafiki walimdharau sana na kumkebehi mdogo wangu Nasibu. Hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Leo hii hao mstari wa mbele kuomba msaada. Tupendane na kuthaminiana hata kama hatuna mbele wala nyuma. Akamalizia na kuweka emoji ya kopa. Narudia tena, kuna baadhi ya ndugu au marafiki walimdharau sana na kumkebehi mdogo wangu Nasibu. Hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Leo ndo hao mstari wa mbele kuomba msaada. Tupendane na kuthaminiana hata kama hatuna mbele wala nyuma. Kwa hiyo hapa ni kama ameshauri watu wengine pia, ukiachana na yeye Nasibu, ila tu katika maisha ya kawaida ambayo tunaishi, usimdharau mtu usiyemjua, kwa sababu wewe unayemdharau pengine kesho ndo atakuwa msaada mkubwa sana kwako. Sasa kiamua alipize kisasi kwa wewe kwamba unajua na vingine mtu huwezi ukasahau. Yaani yule adui ama yule aliyekutenda mabaya hakika huwezi ukamsahau. Na ndio maana kuna wengine kabisa wanakuambia kabisa mimi wewe siwezi kukusahau.
Na wengine wakifanikiwa kutokana na zile hasira utakuta kabisa yani anakumwagia, anakurushia kabisa tope barabarani, utafikiri hakuoni, anakuona vizuri, kwa sababu atakufungulia kioo, anafungua, anashusha kioo kukucheki ama kukuzumu, kwa sababu ya ile hasira ambayo mtu anakuwa nayo, kwa maana kwamba huyu aliniona mimi si kitu, sasa hivi nimpe lift yangu ya nini? Kwa hiyo hiki ndicho anachokizungumza hapa, kwa maana kwamba kuna ndugu na marafiki ambao walimdharau sana, walimkejeli ama kumkebehi sana Diamond Platnumz kipindi kile, na hakuna aliyeamini katika ndoto yake. Yaani kwamba pengine kuna wengine walikuwa wakimdharau alivyokuwa anaanza kuimbaimba na kuona kwamba yani he is nothing, hatofika mbali na nini, afu ndo hao hao ambao leo hii wanaomba msaada. Sasa kwenye caption ya Romy aliandika, hatujui nani atakaye kuzika. Akaandika hivyo, ni kwamba hatujui nani atakaye kuzika. Kwenye comment watu wengi sana wamecomment. Esma akacomment akaandika tupo tupo. Malkia Khadija Kopa mama wa Zuchu akaandika ngoja nicheke kwanza. Mwingine aliandika hapa awafungulie vioo tu kama Wizkid anavyowanyoosha ndugu zake, yaani kwa maana kwamba asilipize kisasi. Huyu anasema wewe jamaa basi tu Mwenyezi Mungu akutunze, unaongeaga ukweli. Huyu alikuja akacomment akasema hili ndio neno kuu baada ya mfungo. Mwingine alicomment akasema umeongea ya moyoni sana, wakina Santos hao walijifanya King Kiba, leo wanastiliwa na Mondi. Mwingine alicomment hapa akasema bado tunamdharau, lakini huyu akasema kwani unakufa kaka, mbona maneno kama wosia? Wanasema ukiwa huna huwezi kuheshimika. Ndiyo dunia tunayoishi ilivyo. Ndio maana wanasema rafiki wa kweli ni mama yako tu mzazi, na ni kweli. Ukiwa hauna kuna mtu ambaye anakuheshimu, kwa sababu si anakuona tu sasa utanisaidia nini. Hajui kwamba baadaye wewe unaweza ukawa msaada mkubwa sana kwake. Huyu alikuja akacomment akasema ni kweli Romy, utasikia mijitu inakuja na kucomment matusi. Tafuteni hela kama Diamond, acheni makasiriko. Huyu alikuja akacomment akasema kwamba motivation speaker. Huyu anasema hilo kweli kaka Romy, walimkebehi sana Diamond ila kwa sasa wapo kimbelembele. Mwingine alicomment hapa akasema ubinadamu kazi na Mola kaweka fumbo ili tuweze kupambana. Laiti wangemdhamini wakati huo huenda wangempa mchongo tukakosa flavor kali hapa duniani. Mwingine akasema si kila unalolifanya litafurahisha wote, kikubwa ni kusimamia jambo lako bila kutegemea faraja za watu. Of course, mwingine alicomment akasema kwani ndugu asipomwamini katika ndoto yako anakuwa sio ndugu? Bro, nani kasema jirani nani kasema jani litastawi daima? Huyu anasema masimango hayo, kama mnawasaidia kaeni kimya, kama mnawanyima pia kuleni buyu. Yani kwamba anaongea kama ni kwa habari ya masimango, kwa maana kwamba kama ni kweli hiyo situation ipo ama hayo mambo yametokea katika familia yenu, basi kama mnawasaidia saidieni, na kama hamwasaidii kaeni kimya, kuliko kufanya hivyo na kuwa kama masimango, kwa sababu hapo unaweza kuwa umemsaidia mtu alafu tayari umeshare ujumbe, ina maana hata yule mtu ambaye umemsaidia atajisikia vibaya, kwa maana kwamba amenisaidia, kumbe anaenda tena kutangaza huko, japokuwa hajatagi, lakini muhusika mwenyewe inakuwa inamuumiza zaidi. Huyu alicomment akasema kwamba kwani si tushajifunza na wewe nawe. Mwingine alicomment akasema ni maneno mazuri sana, lakini yana maana kubwa nyuma yenu. Msingemtupa yule mzee Abdul baada ya kuona mmefanikiwa, ikiwa hali ya kuwa baadhi mmepitia pale wakati mnakuwa, vuteni kumbukumbu japo dakika 5. Kwa hiyo huyu anasema mbona na yeye anadharau wenzie, kwani yeye ni nani asidharauliwe kwenda? Kwa huyu mwingine amezungumzia kwa habari ya kwamba hilo ni maneno mazuri, lakini yatafakarini na nyie kwamba hayo mnayoyasema mnawatendea wenzenu. Je, huko nyuma hamkuwahi kuwadharau wenzenu? Ama sasa hivi muna pesa, muna kila kitu? For example huyo Diamond Platnumz ana pesa, je, hana watu ambao anawadharau na yeye anawaona ni wa chini, kwa hiyo hawapi msaada wake? Ehe, okay. Kwa comment nyingi sana, lakini kuna baadhi ya watu wengine pia wanafikiria huenda huu ujumbe ni kwa ajili ya mzee Abdul, labda kwa sababu Diamond alituambia vile ambavyo alisema kwamba mzee Abdul alianza kumthamini Diamond alivyoanza kupata jina, lakini kipindi wanahangaika kula kuomba msaada nini, Walikuwa wanalala njaa, huyu mzee alikuwa hawaelewi kabisa. Achilia komenti yako kuniambia wewe umejifunza nini katika huu ujumbe wa Romi na unafikiri ni kwa nini ameushare huu. Je, una fununu zozote kwamba ni nani ambaye huu ujumbe amepewa ama uko maalum kwa ajili yake? Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe chaneli hii. Mary Joseph.